Nipatie pesa zangu wewe.
Mimi sina pesa yako, wewe bora unipe
Nipatie pesa zangu.
Ah, cheke bro, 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 acha vita
passport yangu.
Nipatie pesa
tafadhali.
Nini sasa
zangu.
Acha vita bro, acha vita bro.
unanisumbua?
Let's solve this. Acha vita bro. Sawa. Phyllis. Phyllis, mpe vitu zake.
Kama nipe passport yangu, pesa yake hakuna siku atawahi pata hata.
Eh?
Kama hakuna passport yangu, pesa yake hata waipata na asiwahi nisumbua.
Hello, hello, what's up, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to your YouTube channel. Let's hit 100K subscribers and also remember to like this video, it hit 1K like. So tafadhali kama uko hapo na unawatch, tafadhali guza like ya hii video tufike 100K subscribers na tufikishe 1K likes. Shala, mambo vipi?
Poa sana.
Uko aje?
Niko poa bro.
Naona uko na bag hapa hivyo, mama vipi?
Nimeamua kuregeshea msee bag yake. Angalau nione kama dem ataregesha pesa zangu.
So guys, mkiona tuko hapa hivi, niko na Shala, niko na Jonte, niko na Phyllis. So Phyllis alikuwa ameahidi na akasema kwamba atarudisha pesa za wenyewe. Mimi akiongea na mimi simu jana aliniambia atazirudisha kama Jonte atapatiwa vitu zake. Kidogo tafadhali. Someone ananisumbua hapa. Yeah, akasema atarudisha vitu zake. So pesa ambazo Phyllis alisema mimi niko nangoja hapa, naona umebeba bag. I am hoping kwamba umekuja na pesa za Shala. So kidogo tafadhali, someone anaongea naye nataka kuja hapa pia. Nisaidie kutatua haya mambo. Nisaidie kutatua haya mambo. Okay, so uko vipi bro?
Niko fiti sana Levyne.
Uko poa?
Eh, niko fiti, niko fiti.
Aha. Aha. Naona umebeba bag.
Bagi nimebeba. Eh.
Sawa. Phyllis, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Mm.
Unaendeleaje? Na leo umevaa shades.
Niko poa. Ndio niwaone vizuri.
Umeamua aje? Eh? Umeamua uvae macho nne ndio uone vizuri.
Nimeamua niwaone vizuri. Eh.
So wewe na Jonte kwa sahihi hali mko nayo ni ipi? Mwanzo wewe ulisema kwamba unampenda Jonte kuliko Shala, sio?
Eh.
Sasa na Jonte akasema kwamba akipata passport yake basi yeye atamrudia wewe.
Tutakuwa na yeye.
Na jana nikiongea na wewe uliniambia kwamba Levyne kuja, lakini kama Shala ataleta vitu za Jonte basi nami nitamrudishia pesa zake. So mimi niko hapa hivi, nataka kuwasikia like nyinyi mnasema vipi, and I'm hoping tuko hapa for a swift conversation. Sitaki hapa tukuje kugombana tuanze kupigana, jambo ambalo si zuri, sawa?
Mm.
So Shala amekuja hapa, mtaangalia vitu zenu kama ziko sawa. Shala wape, mimi nimemuadvise hivyo aweze kurudisha. Mwanzo kuna vitu nimeona mbali na mimi huona mbali.
Fanya hivi.
Eh?
Fanya hivi.
Bro, ngoja kidogo kwanza tumalize alafu ndo umpe. Ngoja kwanza nimalize kwanza. Acha haraka kwanza. Unajua kitu hapo tunafuata na mfuatilio kwanza, si ndio? Eh, pole pole tu.
Yaani unajua mimi niko na haraka, ninataka kuenda nipatie huyu jamaa vitu zake.
Because pia mimi ningependa nikiona, mimi ningependa
Huyu jamaa nipatie pesa zangu, niko na haraka kidogo.
Ni sawa. Unajua haraka haraka pia ina baraka, unaelewa?
Hiyo nayo ni kweli.
Mimi kila siku anakuanga na haraka hivyo.
Ya, ni sawa. Najua unataka kumrudishia. Ah, ni sawa, unajua pia yeye ako na hiyo hamu. Mwanzo yeye amerudisha vitu za wenyewe na ameleta vitu za wenyewe arudishe.
Na mimi nimeregesha juu najua kuna pesa zangu ninafaa nichukue.
Yeye kwanza ataregesha utamu yangu zenye alitumia zote.
Phyllis, unasema vipi?
Eh, hivyo.
Eti?
Amesikia?
Sasa kwani nimregeshe utamu, kwani alikuwa na juice?
Hey, mimi sijasikia unasema vipi?
Mm.
So Phyllis, unasema vipi? Nataka usikie isikike vizuri.
Nauliza, yeye atanirudishia utamu wangu wenye amepata?
Sasa nikuulize jambo tu rahisi.
Mm.
Kwani hapa ilikuwa benefit ya mtu mmoja ama a mutual benefit?
Last time tukipatana na wewe nilisema pia mimi tulisaidiana na yeye, pia mimi nilimsaidia. Eh.
So unajua kusema kumsaidia ni kama mlikuwa mnasaidiana, unaelewa?
Tulisaidiana, so kama tulisaidiana kwa nini ananiitisha do?
Sasa Phyllis, jana nikiongea na wewe uliambia this guy unataka alete vitu za wenyewe na akirudisha utamrudishia pesa zake, si ndio?
Mm. Mm.
Sorry. Ukasema unamrudishia, si ndio?
Mm.
Sasa ako hapa hivi. Na yeye naona ako ready kabisa.
My fans pia wameweza kumadvise kuambia Shala, rudisha vitu za wenyewe. Na mimi nikamwambia Shala, rudisha vitu za wenyewe.
Arudishe.
Sawa? So, na mimi niko hapa hivi. Nataka Jonte, before upatiwe vitu zako kwanza, ungependa kusema nini?
Niambie. Mimi as long as nipate mzigo yangu ya mambo ingine ni mtu na maisha yake. Pole pole tu. Anyway, lakini pia akumbuke ali waste time yangu, ali waste do yangu.
Nani? Huyo?
Ali waste do yangu ya passport na ilikuwa almost 150, 150K. Aya, hiyo pia aka waste time yangu. Sawa. So ajue pia akirudishiwa pia yeye akuwe fair kama atarudishiwa pesa.
Shala, unasikia anasema vipi?
Unajua mimi sina time ya kubishana na huyo boy. Si alikuwa anataka mzigo yake tayari nishamletea.
Mwanzo, unajua let's be true. Unaona? Tukuwa true. Sawa? First thing niliongea hapa jana na this girl here, aliniambia mrudishie vitu Jonte na mimi nitarudisha pesa zake.
Sijakataa.
Unajua ingekuwa kitu kama hiyo mnasema saa hii pia like alipoteza wakati pia anafaa kugharamia. Unajua pia mimi nashinda kuelewa. Mwanzo hamkusema kitu kama hicho mahali popote. Unaona?
Lakini Levyne ukumbuke hiyo ndege haikuwa inapandwa bure na pia ni ile waste una get.
Eh? Sasa unamlaumu nani? Kwa kupanda ndege unamlaumu huyu au unamlaumu huyu?
Nalaumu Shala juu yeye ndo alichukua passport. Juu mimi hata ningepewa ningeenda peke yangu wabaki wakisolve issue zao.
Shala. Unasikia vile Jonte anasema?
Nasikia unajua mimi siwezi mlaumu. Kama anaongea hivyo is right, ako right juu. Mimi sikuwa najua inaweza fika the point huyu mwanamke ananisaliti, unaona? Sasa hata vile nilichukua hivyo ilikuwa hasira yenye nilikuwa nazo, unaona? Mimi nimekuja hapa tu at least nipatie bag yake, akuwe happy kama ataongea na bibi yake anipatie pesa zangu, mimi nitarejea sawa. Hiyo peke yake ndio imefanya niko hapa saizi. Yeah.
Hebu leta hizo vitu kwanza. Naona passport ndio hii guys. Tazama ndio hii.
Na yangu iko wapi?
Ndio hii passport.
Nilipata moja.
Eh? Anasema?
Ilikuwa moja hivyo ndio.
Unauliza vipi?
Zilikuwa mbili.
Mimi sijapata mbili.
Eh?
Sijapata mbili, nimepata ya huyu msee peke yake.
Unasema zilikuwa mbili.
Zilikuwa
Passport ndio hii hapa. Bro, wewe umekuwa ukiuliza passport and confirm.
Bro, ndio passport yake.
Lakini naona inafaa kuwa karatasi moja na passport, karatasi ingine na passport.
Confirm.
So hiyo passport ingine iko.
So,
Passport gani? Si mi passport nimepata moja ndani ya nini?
Zinafaa kuwa mbili.
Mimi hata bro na vile
ngoja kwanza, one thing ningependa kukuuliza. Wewe unasema passport nyingine iko wapi? Huu muda wote, acha nikuulize, huu muda wote tumekuwa hapa hivi.
zilikuwa mbili.
Hujaisema about the passport. Mimi mlikuwa mnasema passport yangu.
huyu jamaa alikuwa anasema passport.
Unajua sasa nashinda kuelewa.
Sasa niulize.
Lakini kwani tukienda tulikuwa tunaenda mtu mmoja.
Ndio nashindwa.
Sasa bro nikuulize.
Si mtu anaweza kuwa maybe wako ameweka passport hapo ama
Levin, mimi nataka kuuliza answer.
Hapana.
Leo jamaa alikuwa amekuja anataka passport yake, si ndio? Si amepata passport yake. Si ashamaliza mambo zake.
Na yangu.
Mi passport nimepata moja for real, sikudanganyi.
Sasa umepata moja aje sasa?
Kwa nini jamaa anataka kutumia ujanja?
Hey. Ujanja.
Nilikwambia Levyne huyu jamaa wako ako na kiburi.
Sasa mnamaanisha vipi? Sielewi.
Sasa passport yangu amepeleka wapi?
Nikuulize Levyne, passport ni moja. Tulikuwa watu wangapi?
Hata
Watu wawili.
Aya, passport inaendana na passport moja
kama mlikuwa watu
Okay, unajua the thing is from even naelewa.
inacover aje watu wawili?
Okay, sitaki ni judge mtu yote hapa. Lakini Phyllis hako amesema passport. Unajua mtu anaweza amua passport yake kwa mfuko, nyinyi mkaamua yako yake kwa bag.
Hapana, zote zilikuwa pamoja. Hebu kidogo.
We? Eh?
Acha kidogo ni shika hapo. Shika hivi. So unaona? Passport moja inaenda na karatasi yake. Sasa hii karatasi nayo iko peke yake, passport iko wapi?
Shala. Sikia wanasema kwamba there's another passport ambayo haipo.
bro, mimi siwezi kudanganya, passport
Eh?
Sasa hii karatasi passport yake iko.
nilipata hivyo moja. Mi passport nilipata hivyo moja. Sasa unataka kunilazimisha nikubali kenye sijui.
Tafuta basi. Kama ulimeza utaizaa tu.
Sawa.
Unasema vipi?
Kama alimeza ataizaa.
Bro, bro, Wewe ushapata passport yako.
Sasa umenirudishia karatasi bure. Passport iko wapi? Iko wapi?
Ona, mimi nimepata passport moja. Unataka kulazimisha niseme niko nayo? Kama unataka nifanye nini?
Sasa unataka tufanye?
Mimi nipatie pesa zangu. Mimi muhimu huyu kijana alikuwa amesema
Haya. Sawa. Sema unataka pesa yako, si ndio?
huyu demo aliniambia mregeshe mse boy wake passport. Si nishamregeshea.
Eh, umerejesha yangu iko wapi?
Hata ucha ngoja, huyu Charles alikuwa anasema passport yake ndiyo muhimu hapo.
Si ulikuwa unarudisha zote?
Mimi hapo sijui.
Hujui? Na yangu kwanza, hebu niambie umepeleka wapi?
Mimi passport nimepata moja na hizo makaratasi karatasi mbili.
Levyne, mi nataka tu kusonga, si nimepata madhi yangu.
Bro, msikuwe hivyo tafadhali. Unajua tuende venye tumeagana.
Eh,
Mkipata vitu zenu na yeye msaidie apate vitu
Mimi
ni kama
zake tafadhali.
sijapata zangu.
Eh?
unajua maneno wewe si unajua chenye happen last week nini last time yenye tulipatana.
Sijapata bado.
Na sasa mimi
Hebu nipe karatasi yangu hapo, ibaki na yeye.
sitaki mtu arudi hospitali tena. Unaona? Mimi nimemweka huru, lakini ajue pia kuna kupambana kwingine, asijitakie bure, unaona?
Sasa hivyo unajaribu kumaanisha nini ukiongea?
Nipe karatasi yangu hapo, na nipe passport yangu.
Sasa vitu za maana kwako si ushapata. Si acha nibaki na udema nipate ashughulikie vitu vile naweza pata pesa zangu.
Mimi nikikwambia by the way nipe my 300,000 utatoa?
300,000, nipatie 300,000 ama nikuote.
Si umepoteza time yangu na umepoteza time na nililipa, kwani sikulipa?
Acha kuniwestia time. We, ulilipa so niko nazo hapa ama ulilipa kwa airport?
Oh, na sasa unataka akurudishie pesa yako.
Oh, kwa hivyo unataka kupewa na
Nikuulize, sibishani na wewe, nabishana na bibi yako.
Kumbuka, kumbuka uli waste time.
Wewe ulikuwa unataka bag yako, si umepata bag na passport?
Aya, kumbuka uli waste time.
Levyne, we Levyne amenipigia hapa nikuje nimregeshe bag na passport please.
Kumbuka uli waste time yangu. Aya, kumbuka bado pia ume waste my money. Sawa. Umeni waste by that.
passport yangu hakuna.
Mi passport nimepata moja.
So ulibeba bag na passport, sasa umerudisha passport moja na bag.
Nimesema Levyne, Levyne, bag ndio nisharegesha, passport ya wenyewe nisharegesha.
Hata sijui kama nguo zote ziko hapo.
Wewe umenipigia hapa kuna kitu ya maana nikiregesha bag
Levyne, hebu
So cheki
za
ambia huyu aache hizo
Phyllis,
Ai.
jokes.
tafadhali, tafadhali mrudisheni vitu zake.
Lakini ako na jokes zimeparara bana.
Sasa kwa nini anaweza tuite hivi akuje kutupia passport moja?
Hai.
Levyne, hebu ongea na mtu wako tafadhali.
Tafadhali, mbona mfanyie hivyo? Unajua I feel vizuri.
Hata kama afeel vizuri, kwa nini anarudisha passport moja? Kwa nini anarudisha passport moja?
So unajua Phyllis, bro, tulia, tulia tu.
Ona,
Kaa tu pole bro. We're here to solve it. Sawa. Phyllis, huko sema story siku ingine like I have nini sijui passport sijui nini nini.
Kwani nikuulize, siku yenye alitupata tukienda na passport moja.
Hujaisema.
acha kuongea hivyo, nipatie pesa zangu.
Mi sina pesa yako, sina pesa yako.
Unajua pesa zangu nimeleta hapa. Unajua pesa zangu nimeleta hapa.
Hata kama ni pesa yako, passport yangu na pesa yenye iliwestika hapo.
Patie pesa zangu Levyne, umenipigia hapa nikuje.
Bro, umeishia?
Nimeenda.
Sasa bro, unaniacha je na bibi yako? Ona, nipatie pesa zangu.
Ah, basi nipe passport yangu.
Kenye imeleta Levyne ameniambia kuna kitu ya maana. Nipatie pesa zangu wewe.
Mi sina pesa yako, wewe bora unipe passport yangu.
Ah, cheki bro, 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 acha vita tafadhali.
Nipatie pesa zangu.
Ni nini sasa unanisumbua?
Acha vita bro, acha vita bro. Let's solve this. Acha vita bro. Sawa. Phyllis, mpe vitu zake.
Kama nipe passport yangu, pesa yake hakuna siku atawahi pata hata.
Eh?
Kama hakuna passport yangu, pesa yake hata waipata na asiwahi nisumbua. Na msiwahi nipigia tena.
Phyllis, usikuwe hivyo. Usikuwe hivyo Phyllis.
Unisumbua hapa.
Bro. Itakuwaje? Kulikuwa na passport ingine?
Passport nilipata hiyo moja.
Utafanyaje sasa bro?